Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo Nuru ya Asubuhi, twaenda kuangazia jinsi ya kutoa uchawi uliolishwa tumboni kwako. Naam, watu wengi wanarogwa kichawi kwa namna mbalimbali. Sasa leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, kama umerogwa kupitia chakula, yaani uchawi ambao umeingia katika mwili wako kupitia tumboni, basi na kujuza namna ya kufanya kutoa uchawi uliolishwa tumboni mwako. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Unaweza kunifuata pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kote huko nikitumia jina moja tu, Dastan Fredi Kamala. Uchawi ni kitu ambacho kipo katika asili yake na kinageuzwa kwenda kwenye asili nyingine. Naam, huenda ukawa unawaza uchawi ni nini? Maana fupi kabisa, uchawi ni kitu ambacho kipo katika asili yake kinageuzwa kwenda kwenye asili nyingine. Mfano, rangi nyeupe kugeuzwa na kuonekana nyeusi na wakati si nyeusi, au panya kugeuzwa kuwa glasi ya maji. Huo ni uchawi. Uchawi unaweza fanya mtu mzima wa afya njema akaugua na kuonekana mgonjwa, ila kila akipimwa hospitali ugonjwa hauonekani. Huo ni uchawi. Uchawi unafanya mtu mzima kuwa mgonjwa lakini haponi, yaani inakuwa anaumwa kweli kweli, lakini dawa hazifanyi kazi. Dawa zinaharibiwa kichawi ili tu asipone. Na huu ndio uchawi haswa. Uchawi unakitoa kitu katika asili yake na kukipeleka katika asili nyingine kabisa. Mtu yu mzima wa afya njema, lakini kimazingara, kichawi, anapelekwa kuwa mgonjwa mahututi. Unaweza kuwa unawaza mazuri mengi katika maisha yako. Unaweza ukawa unawaza mambo mengi ya heri, lakini kumbe unafuatiliwa bila wewe kujua. Kila ambalo unawaza, kila ambalo zuri unapanga, linapinduliwa kichawi, na linapinduliwa kichawi hata kabla ya wewe mwenyewe kulianza wala kulifanyia kazi. Wapo wanawake wazuri, warembo, walitolewa hadi mahari au barua, lakini vyote hivyo viliyeyuka na kuwa kama havikuwepo vile. Mara hafla huyo binti, huyo dada, mwanamke mrembo haolewi tena, na mwisho wa siku huenda akashuhudia aliyetoa barua kwao anaoa mwanamke mwingine. Tena si ajabu huyo mchumba wake akamuoa rafiki yake wa karibu. Kumbe kuna vitu vimefanyika. Kuna wengine wamefungua biashara kubwa tu, tena biashara nzuri zenye soko na mafanikio makubwa, lakini mwaka unavyozidi kwenda, masiku yanavyozidi kukatika, yaani kila uchwao biashara nayo ndivyo inavyozidi kuwa mbaya, ndivyo ambavyo inazidi kufa. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yameharibiwa kwa sababu ya uchawi. Yote kwa yote, tufahamu tu kuwa mitihani ya Mungu ni mingi. Mitihani ya Mungu ina ukomo wake. Naam, mitihani ambayo Mungu hutupatia ina ukomo wake. Ila vitimbi vya kichawi vinaweza kudumu na wewe maisha yako yote. Naam, vitimbi vya kichawi vinaweza kudumu na wewe maisha yako yote ikiwa kama utashindwa kuyatatua ama kufanyia kazi yale ambayo yanakusumbua. Naam, unaweza ukarogwa na ukataabika maisha yako yote hapa duniani, lakini kama ni mipango ya Mungu, mitihani ya Mwenyezi Mungu huwa ina mwisho. Baada ya muda mambo hunyooka na kuwa sawa. Lakini vitimbi vya washirikina, vitimbi vya wachawi vikikuganda, huenda vikadumu maisha yako yote kama hautoamua kuvifanyia kazi. Umeishi na mumeo au mkeo miaka zaidi ya 3, mnaishi kwa raha, mustarehe, lakini hafla tu mmeo, mkeo anabadilika, hakujali, hakuthamini, na wala hataki kusikia chochote kile toka kwako au kwa ndugu yake au mtu yeyote yule. Yaani kifupi, hasikii, haambiliki, hakusikilizi tena. Tambua na fahamu kuwa uchawi una nguvu kubwa mno. Uchawi unaweza ukamfanya mtu akapoteza matumaini, akakata tamaa kabisa na akaanza kuamini kwamba Mungu hayupo kabisa. Uchawi unaweza kumtia mtu misukosuko mingi, ikafikia hatua akaona Mungu hayupo kabisa. Kumbe si kweli. Mungu yupo na anafanya kazi usiku na mchana, ila tu hatujaamua kumtafuta. Uchawi unaweza fanya baba akaikimbia familia na wala kamwe asitake kusikia la mtu yoyote yule, asimsikie baba yake wala asimsikie mama yake, yani asimsikie yeyote yule, akaamua kwenda huko anapokwenda, yeye akamsikiliza mchepuko wake tu na si mtu mwingine. Ujue tayari hapo nguvu za giza zimeshaingia katika mwili wake. Huyo hawezi hisi chochote kile zaidi tu ya huyo mchepuko au huyo ambaye amemroga. Sasa sikia nikwambie, iwapo unasumbuliwa na vitu vya kichawi, yaani uchawi ambao umelishwa kupitia tumboni, leo nakuletea njia rahisi kabisa ya kuvitoa na ukawa mzima, ukawa salama kabisa. Lakini utajuaje kama umelishwa vitu kichawi? Naam, utajuaje kama umelishwa uchawi tumboni? Kuna dalili mbalimbali za kukutambulisha kuwa umelishwa uchawi, iwe dawa za kukuloga au vyakula vya wachawi kama nyama za watu, damu za watu na kadhalika. Sasa utajuaje kama umelishwa uchawi, umelishwa vitu mbalimbali ambavyo vimepitia tumboni na vinakupa shida katika maisha yako? Dalili kuu ya kwanza ni kuota unakula. Kuota unakula, hii ndoto watu wengi wanaota, ila wanapuuzia wakidhani ni ndoto ya kawaida tu. Unaweza kuota unakula vitu vizuri au hata vibaya, lakini yote maana yake ni moja tu, unalishwa vitu vya kichawi, unalishwa vitu vibaya. Dalili ya pili kwamba umelishwa uchawi ni baada ya vitu hivyo kuanza kukuathiri, ni kuumwa mara kwa mara, hasa maumivu ya tumbo na hata shida katika kizazi. Maumivu ya tumbo ni dalili kubwa sana kwa mtu aliyelishwa vitu vya kichawi, na kupona kwake ni mpaka utolewe vitu hivyo. Dalili ya mwisho ni mambo yako kukwama. Naam, ili uweze kujua umelishwa vitu vibaya tumboni, umelishwa uchawi, dalili ya mwisho ni mambo yako kukwama. Kila mpango unaopanga haufanikiwi, basi jua hapo uchawi umekwisha kithiri katika mwili wako na tayari umekwisha ota mizizi. Sasa tuangalie tiba yake. Kama unahisi umelishwa vitu vibaya tumboni kupitia njia za kichawi, tuangalie namna ambavyo unaweza ukafanya na ukapona. Uchawi ulioko tumboni unatolewa kwa dawa moja tu, nayo ni mzizi wa mkuyu. Chukua mzizi wa mkuyu, uupike pamoja na unga wa uwele mpaka upate uji. Hakikisha unachemka vizuri kabisa. Ukishachemka vizuri, ipua, acha upoe kidogo. Ukiwa na motomoto kiasi, chukua uji huo unywe. Hakika utakwenda kutapika uchawi wote uliolishwa kupitia tumboni. Na hata kama kuna vitu vya kichawi mwilini mwako, vyote utakwenda kuvitapika. Lakini nikupe tahadhari. Uchawi upo wa namna nyingi mno, lakini mimi hapa leo nimezungumzia uchawi wa kulishwa tu. Kama umerogwa kwa namna nyingine na si kupitia kulishwa, hauwezi ukapona kupitia tiba hii ya mzizi wa mkuyu na unga wa uwele.
Lakini kama umelishwa uchawi kupitia tumboni, kupitia chakula ama kinywaji, hakika utakwenda kupona moja kwa moja kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ila kama umerogwa kupitia njia zingine, dawa hii haiwezi kukusaidia. Lakini naweza kukupa namna nyingine. Kama umerogwa kupitia namna nyingine na uchawi upo kwenye mwili wako, basi fanya yafuatayo. Kama unahisi umerogwa kupitia namna nyingine lakini si kulishwa, tafuta unga wa mlonge wa majani. Pia tafuta unga wa mzizi wa pilipili hoho. Pia tafuta unga wa mzizimia. Pia tafuta unga wa kifauongo. Pia tafuta mjafari wa unga. Pia tafuta majani ya mpera, unga wake au majani tu. Pia tafuta unga wa mfuleta, nusu kijiko kidogo cha chai. Ukisha vipata vyote hivyo, vichanganye pamoja, kisha chemsha. Baada ya hapo, chukua kijiko kimoja cha chai cha hiyo dawa yako, alafu weka kwenye glasi moja ya maji safi au kikombe cha kawaida. Uwe unakunywa asubuhi na jioni. Hakika utapona. Lakini namna hii, mchanganyiko wa pili huu, usitumie dawa hii kama u mjamzito, ni hatari. Lakini mzizi wa mkuyu na unga wa uwele, hata kama ni mjamzito, wetumia tu. Lakini huu mchanganyiko wa pili, unga wa mlonge wa majani, unga wa mzizi wa pilipili hoho, unga wa mzizima, unga wa kifauongo, mjafari wa unga, majani ya mpera unga wake au majani tu, unga wa mfuleta, usitumie kama huu mjamzito, ni hatari. Fanya hivi wiki mbili tu, hakika utapona. Na ukiweza pia mtilie hata mtu mwingine ambaye unahisi amerogwa. Mtilie kwenye kinywaji, mtilie kwenye chakula au kinywaji, mambo yatakuwa sawa kabisa. Na hata kama mwanaume una changamoto ya nguvu za kiume, ukitumia mchanganyiko huu wa pili, mambo yatakuwa sawa kabisa. Na kama ni mwanao, mumeo, mkeo amerogwa, basi kupitia mchanganyiko huu wa pili, uchawi ambao umepata kupitia njia zingine na si kulishwa utaondoka moja kwa moja. Bila shaka umeambuambua mawili matatu chakula cha ubongo. Uchawi unaweza kumtia mtu misukosuko mingi, ikafikia hatua akaona Mungu hayupo kabisa. Kumbe si kweli, Mungu yupo na anafanya kazi usiku na mchana, ila tu hatujaamua kumtafuta. Hii ni Nuru ya Asubuhi ya DSM FM Morogoro, Tanzania. Nami ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.